Wazaliwa wengi wa kwanza wanasumbuliwa na tamaa ya madaraka, kwa sababu yeye ndio mzaliwa wa kwanza, anataka watu wote mumutii, mnyekee. Nishawahi ona familia ambayo wanatoa amri kwamba kabla hujaongea na wazazi unielezee kwanza mimi ulitaongea na wazazi kitu gani. Yaani mzaliwa wa kwanza amekuwa pale anasema yeye ndio si ndio katibu mkuu wa familia, si ndio nani, kwamba ukitaka kuongea na mzazi unipigie kwanza mimi simu uniambie kila kitu ambacho unataka kuongea na mzazi, ndio mimi nikuruhusu uongee na mzazi. Familia haiendeshwi hivyo. Mzazi na watoto wake hautakiwa usimame katikati, kwa sababu ndio mzaliwa wa kwanza. Wazaliwa wengi wa kwanza wa familia of course wana vita vikubwa sana, na hii tutazungumzia kwa siku zijazo, vita vya mzaliwa wa kwanza familia. Lakini kuna wengine wanashambuliwa na nguvu za giza, wengine wanashambuliwa na kukosa maarifa, anashambuliwa na kukosa maarifa ya kuongoza familia, ile leadership ya uongozi wa familia. Kwa mfano, nilete mfano, mimi ni baba, nina mzaliwa wa kwanza, alafu niambie watu wote msio naongea na mimi, mnaongea na mzaliwa wa kwanza, na mimi niko hai. Wale watoto wengine kuna haki yao ya msingi ambayo wananyimwa kwa sababu mzaliwa wa kwanza ana tamaa ya madaraka, tamaa ya madaraka ya kuongoza familia. Wazaliwa wengi wa kwanza wamekuwa sio msaada kwa familia, wanakuwa sio msaada kwa familia, wanakuwa wao ndio vyanzo vya vurugu ndani ya familia, kama Rubeni. Rubeni angemsaidia Yakobo baba yake, kwa sababu ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza na watu wote walikuwa wanamsikia yeye, lakini yeye kunaungana na wadogo zake katika kufanya uhalifu. Wadogo zake wanaharibu, naye anaungana nao katika kuharibu pamoja nao.